Moja kwa moja kutoka London, hii ni idhaa ya Kiswahili ya BBC. Miaka 40 baada ya maandamano ya Soweto, tunatazama nini kimebadilika katika masuala ya haki na usawa. Mahakama ya Kenya yatupilia mbali kesi ya kupinga polisi kufanya vipimo kwa wapenzi wa jinsia moja. Kipya kinyemi, tutasikia kauli ya msanii maarufu wa Afrika Mashariki na Kati kuhusu muziki mpya.
Kama media haichukui hizo nyimbo, inafikiria watu wengine wapya na pia ipatie chance na opportunity watu wengine. Sasa mimi.
Katika michezo usiku huu, joto la Euro lazidi kupanda. Daniel Sturridge aipeleka England kileleni katika kundi B baada ya kupachika bao la ushindi katika dakika ya mwisho ya mchezo. Hujambo na karibu katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC, ikikuletea dakika 30 za habari, maelezo, uchambuzi, maoni pamoja na michezo. Jina langu ni Salim Kikeke nikiwa hapa London. Taarifa ambayo inaendelea kutufikia inasema polisi kaskazini mwa hapa London wanasema mbunge wa chama cha Labour Jo Cox amefariki dunia. Huyo namuona hapo kufuatia kupigwa risasi akiwa jimboni kwake. Sababu hasa za mauaji hayo haijulikani bado. Jo Cox ni mbunge wa kwanza kuuawa tangu mwaka 90 wakati mbunge wa Conservative Ian Gow alipouawa na wapiganaji wa IRA. Waziri Mkuu wa Uingereza David Cameron ameelezea masikitiko yake.
Well, this is absolutely tragic and dreadful news, and my thoughts Jo's husband, children, wider family.
Hili ni tukio mbaya sana. Nawafikiria mume wa Joe na wanawe wawili na familia yake yote. Tumempoteza nyota mkubwa.
Lost a great star,
Alikuwa mbunge jasiri, mwenye uhodari wa kampeni na kujitolea.
great campaigning MP with
Watu watahuzunika sana kutokana na tukio hili mbaya. Baya.
Ni David Cameron huyo. Wakati huo huo, pande zote mbili zinazofanya kampeni ama Uingereza kubakia au kujitoa kwenye muungano wa Ulaya zimesitisha kampeni zake. Mtu mmoja mwenye umri wa miaka 52 ambaye ametambuliwa kama mtu aliyekuwa mpweke amekamatwa. Walioshuhudia wamesema alionekana kuingilia kati, mbunge huyo alionekana kuingilia kati ugomvi wa wanaume wawili nje ya maktaba ambako alikuwa akifanya mkutano wake. Mtu mmoja aliyeshuhudia amesema risasi ilifyatuliwa wakati B Cox alipoingilia kati ugomvi huo. Mshambuliaji wake kisha akaanza kumdunga visu mara kadhaa pale chini alipolala akitokwa na damu nyingi. Maelezo mengine yanasema kuwa mbunge huyo ndiye alikuwa mlengwa halisi wa shambulio hilo. Jo Cox alichaguliwa kuwa mbunge mwaka jana baada ya kufanya kazi katika mashirika mengi ya kutoa misaada ikiwemo Oxfam akiwa na umri wa miaka 41. Ameolewa na ana watoto wawili. Naam, tukiangazia taarifa nyingine, Afrika Kusini imefanya leo maadhimisho ya miaka 40 tangu maandamano ya mageuzi ya Soweto ambapo mamia ya wanafunzi waliuawa kwa kupigwa risasi na polisi wa utawala wa enzi za ubaguzi wa rangi. Wanafunzi hao walikuwa wakipinga kulazimishwa kutumia lugha ya Afrikaans katika masomo shuleni. Maandamano hayo yanaaminiwa kuleta mageuzi makubwa kisiasa na kijamii katika nchi hiyo. Lakini nini kimebadilika tangu siku hiyo? Mwandishi wa BBC Sophie Ikenye amekwenda kuzuru Soweto na ametutumia taarifa hii.
Hiki ni kitongoji kilichochangamka sana kwa shughuli za kila siku. Ni dalili kuonesha Afrika Kusini inaelekea wapi. Lakini Soweto inashikilia nafasi kubwa sana katika historia ya Afrika Kusini. Hapa kumetokea washindi wawili wa tuzo la Nobel, Nelson Mandela ambaye alikuwa rais wa kwanza mweusi wa Afrika Kusini na askofu mkuu mstaafu Desmond Tutu wa kanisa Anglikana. Tarehe kama ya leo, Juni 16 mwaka wa 76, hapa kulitokea tukio kubwa katika mapambano dhidi ya utawala wa kibaguzi wa apartheid. Maandamano ya wanafunzi wa Soweto kupinga utumiaji wa lazima wa lugha ya Afrikaans katika kufundisha mashuleni yaligeuka kuwa ghasia. Miaka 40 iliyopita, shule hii ambayo iko nyuma yangu ndipo palikuwa na umwagikaji wa damu. Polisi waliwafiatulia risasi wanafunzi ambao walishiriki katika maandamano hiyo ya kihistoria. Wengi wao hawatasahau siku hii.
What started as a peaceful march, and it was all about to do away with Afrikaans as medium of instruction.
Ilianza tu kama maandamano ya kupinga kulazimishwa kutumia lugha ya Afrikaans shuleni, lakini tukakabiliwa na polisi na kulazimika kurudi hadi shule hii ya Orlando West ili kupokea maagizo zaidi kutoka kwa viongozi wa wanafunzi.
But anyway, through the march we were stopped by police at some stage, and then we had to come back here at the school in Orlando West to get further instructions from our student leaders. But police followed us.
Lakini polisi walitufuata hapa na kutoa onyo kwa dakika moja tutawanyike.
And then we were given like 1 minute notice for us to disperse, and then they let the dogs loose on us.
Kisha wakawaachilia mbwa wao kwetu.
That's when the chaos ensued.
Kisha tukasikia mlio wa risasi.
And through that, then there was gunfire, and then the first shot, we only got to know later that the first victim was Hector Peterson, a 14-year-old boy.
Baadaye tuligundua kuwa mwathirika wa kwanza wa ghasia hizo alikuwa mwanafunzi wa miaka 14, Hector Peterson.
Maandamano hayo kisha yalisambaa kote nchini. Yalisababisha makabiliano makali kati ya Waafrika weusi na watawala wa kizungu waliotawala nchi hadi miaka ya 90. Lakini leo taswira ni tofauti kabisa. Soweto yenyewe imechangamka. Kumekuwa na juhudi za baadhi ya vijana wa hapa kuonyesha matumaini miongoni mwa wakazi. Miundombinu imekuwa kwa kasi na wafanyabiashara wananufaika kwa historia ya eneo hili.
I saw basically a gap in the market where a lot of these
Mimi niliona pengo katika soko hili ambapo viwanda vingi vya kutengeneza pombe vilikuwa vya maeneo ya kitajiri ya Western Cape na hakukuwa na biashara nyingi vitongoji hivi vya weusi.
in the Western Cape, in white suburbs, and there was nothing really in a black township. So I saw the gap and I decided to start my Soweto.
Kwa hiyo nikaamua kufungua kiwanda hichi cha pombe Soweto. Nadhani tumeweza kufanya kitu cha muhimu sana.
Besides that, build something special.
Tumejenga nembo yetu ya Soweto Gold, imetengenezwa kwa misingi ya Soweto, ni kitongoji cha kipekee.
Brand Soweto Gold, a very special township.
Licha ya changamoto zote na shughuli nyingi, Juni 16 inawapatia wakaazi wa Afrika Kusini na hasa hawa wa Soweto fursa ya kuangalia nyuma kwa tukio lililobadilisha historia yao. Sophie Ikenye, BBC Soweto.
Namna sasa tunaungana moja kwa moja na mchambuzi wa masuala ya Afrika Kusini Isaka Komo akiwa katika studio zetu mjini Joburg. Isaka, asante sana kwa kuzungumza nasi. Maadhimisho haya yanatoa picha gani hasa baada ya miaka 40?
Kwa kweli kwa mara ya kwanza katika kuadhimisha siku ya Juni 16 ni kwamba watu wameanza kutafakari na kutathmini yale yaliyotokea huko nyuma. Sasa hivi watu wanatathmini lengo la vijana hao na lengo la watu weusi na mafanikio hadi leo. Na kusema kweli, unaonekana kwamba watu wengi hawajafurahishwa na matokeo ama maendeleo kwa watu weusi hadi sasa.
Unapozungumza watu hawajafurahishwa, wanakosa kitu gani? Wanakosa bado elimu, wanalazimishwa kama ilivyokuwa mwaka 76? Kitu gani hasa ambacho wanakikosa?
Wanatoa mlolongo wa vitu ambavyo havijatendeka. Elimu ni kitu kimoja. Kama utakujua kwamba sasa hivi vyuo vikuu vyote vya Afrika Kusini kuna kampeni kali sana ambayo inasema fees must fall, yani karo lazima ianguke. Na kitu vijana wanadai ni kwamba elimu ya bure. Hilo nasema hili ni jambo ambalo ni la muhimu sana. Na upande mwingine unakuja kuona wanasema kwamba hali ya mtu mweusi ni bado duni sana, watu weusi bado hawajaanza kumiliki uchumi wa nchi ama kuwa katika ule mkondo wa kuja kujiendeleza kiuchumi. Hili ni swala kubwa sana. Na la tatu ni kusema kwamba vijana wengi wa Afrika hawana kazi. Yaani wanasema katika vijana kati ya miaka 35 na labda 24, idadi kubwa zaidi ya 70% hawana kazi.
Wale vijana wa mwaka 76, vijana wengi wa sasa hawakumbuki harakati zile, lakini ujumbe ulipitishwa katika kizazi hiki cha sasa kuendeleza harakati hizo za kudai vitu ambavyo unasema havijafanikiwa tangu wakati huo.
Unajua kitu cha kuchekesha ni kwamba kwa muda mrefu sana watu walikuwa wanakashifu hiki kizazi cha sasa hivi kusema kwamba hakina lengo, hawafahamu siasa, na walikuwa wanatoa mfano wa kile kizazi cha mwaka 76 kusema kwa kile kizazi kilikuwa kinafahamu siasa na kinafahamu siasa ya mtu mweusi. Lakini kwa sasa hivi inaonekana kwamba hichi kizazi cha sasa hivi kimekuja kuchukua changamoto ama mapambano ambayo yalianzishwa na kile kizazi cha mwaka 76. Ikiwa kile kizazi cha mwaka 76 kinasemekana ilikuwa kizazi cha kuja kupigana dhidi ya ule utawala wa wazungu wachache, lakini kizazi cha sasa hivi kimepewa kazi za kuja kuendeleza na kuja kufanyikisha maendeleo ya watu weusi.
Naam, asante sana Isaka Koma. Tuiachie hapo kwa sababu najua kuna mambo mengi sana ya kuzungumzia siasa za Afrika Kusini na tukianza hatutamaliza. Asante sana. Ukitaka maelezo zaidi kuhusiana na taarifa hiyo unaweza kupata moja kwa moja kupitia simu yako ya mkononi kupitia tovuti yetu maridadi kabisa bbcswahili.com. Taarifa ya mbunge aliyeuawa nchini Uingereza unaipata katika tovuti yetu. Namna sasa tuangazie taarifa nyingine zinazogonga vichwa mbalimbali vya habari duniani kwa wakati huu. Vyombo vya habari vya taifa nchini Syria vimesema waasi wametumia kile walichokiita chembe-chembe za sumu dhidi ya vikosi vya serikali mjini Damascus. Shirika la habari la taifa limeonyesha video ya vikosi hivyo vikiwa vimejifunika nyuso wakati wakipatiwa matibabu ya huduma ya kwanza. Msemaji wa Jaish al-Islam, kundi kuu la waasi katika eneo, ameshutumu serikali kwa kusema uongo. Watoto watatu na wanawake wanne wameuawa baada ya mwanajeshi mmoja mjini Kampala, Uganda kuwashambulia kwa risasi. Msemaji wa polisi amesema mwanajeshi huyo naye amepigwa risasi na kufa. Alikuwa zamu kazini na inaelezwa alikuwa amelewa na kuvuta bangi. Pia imeelezwa alikuwa na matatizo na mkewe. Alitoka tu na kuanza kufyatua risasi ovyo akimtafuta mkewe. Hata hivyo, mkewe alifanikiwa kukimbia. Timu ya wachunguzi wa ndege iliyoanguka nchini ya Misri mwezi uliopita katika bahari ya Mediterania wamesema wamepata kisanduku cha kurekodia sauti katika chumba cha kurushia ndege. Timu hiyo imesema chombo hicho kimeharibika vibaya, lakini kifaa cha kumbukumbu kipo imara kabisa. Naam, hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Tutakaporejea tutakuwa na habari nyingine zaidi. Mimi ni Salim Kikeke. Karibu tena katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Uko nami Salim Kikeke. Habari kuu usiku huu. Mbunge wa Uingereza Jo Cox wa chama cha upinzani cha Labour amefariki dunia baada ya kupigwa risasi nje ya maktaba katika jimbo lake kaskazini mwa Uingereza. Bi Cox, mbunge wa kwanza akiwa bungeni kuuawa tangu kuuawa kwa mbunge wa chama cha Conservative Ian Gow aliyeuawa na wanamgambo wa IRA mwaka 90. Afrika Kusini imeadhimisha miaka 40 tangu kuuawa kwa kupigwa risasi mamia ya wanafunzi katika shule za eneo la Soweto wakipinga kufundishwa kwa lugha ya Kiafrikan. Lugha hiyo ilikuwa inatumika na utawala wa ubaguzi nchini humo. Mahakama nchini Kenya imetupilia mbali kesi ya kikatiba iliyokuwa inahoji uhalali wa kisheria kwa polisi kuagiza watuhumiwa kufanyiwa vipimo kwa njia ya haja kubwa kujua iwapo wanajihusisha na mapenzi ya jinsia moja. Mahakama Kuu mjini Mombasa imetoa uamuzi kuwa kuna vifungu vya sheria nchini Kenya vinavyoruhusu mtu kuchunguzwa njia yake ya haja kubwa kwa sababu za kisayansi. Mwandishi wetu Ferdinand Omondi ana taarifa zaidi kutoka Mombasa.
Akitoa uamuzi wake, hakimu Matthew Emukule alisema kwamba kuna sababu za kisheria nchini Kenya kufanyiwa vipimo vya njia ya haja kubwa. Alisema kwamba uchunguzi kama huu umewahi kufanywa kwenye kesi zingine kama za unajisi na pia ulanguzi wa madawa ya kulevya. Aidha, alitupilia mbali wazo kwamba kufanyiwa vipimo vya sehemu za njia ya haja kubwa kuna bagua kijinsia. Watu wawili wanaokabiliwa na kesi ya kufanya ngono ya jinsia moja waliwasilisha kesi hii mahakamani wakisema kuwa walipokamatwa walilazimika kufanyiwa vipimo vya sehemu ya haja kubwa kando na kuchunguzwa damu kwa virusi vya ukimwi na hepatitis. Ngono ya jinsia moja ni hatia nchini Kenya na ina adhabu ya kufungwa miaka 14 gerezani.
Ferdinand Omondi huyo kutoka Mombasa. Naam, na sasa tuende kwa mwanamuziki mashuhuri Afrika Mashariki na Kati maarufu kwa jina la Kidum Kibido. Mwanamuziki huyu mtunzi, mwimbaji na mpiga ngoma nguli amewahi kushika nafasi ya kwanza katika mashindano ya kimataifa ya utunzi wa nyimbo mwaka 2014. Kidum ambaye jina lake halisi ni Jean Pierre Niboma na makazi yake ni mjini Nairobi, amevuma sana kwa mashabiki wake Afrika Mashariki na hata duniani kote kwa nyimbo zake za kuvutia zinazohusu hasa mapenzi. Mwenzangu Zuhra Yunus amezungumza naye alipotembelea studio zetu hapa London.
Mani mapenzi ya kuniudhi kila saa, ya kunifanya mikulia, na kama uridhiki na mbona hujasema ili niweze rekebisha. Sijakuwa kimya. Unajua hii kazi ya muziki hauwezi kubaki unapiga makelele kila saa wewe peke yako.
Dunia haijaumba wewe peke yako. Kuna vijana wanakuja pia wanataka pia wakue pale kwenye wamekuona. Wengine hata wapapite. Wakati ulikuwa unanisikia ile unasema ati kuvuma, nilikuwa najitolea sana sababu majukumu nilikuwa nayo siku hiyo sio ndio niko nayo sasa hivi. Sasa majukumu yakikuja, uko na watoto wa sita,
Una watoto 6.
ya sasa lazima uanze kutazama vitu mbalimbali.
Mashallah.
Unanielewa? Vitu mbalimbali.
Lakini si unajua kama hujatoa wimbo wowote, watu wanajua haupo tena.
Mimi kuna siku nimestop kutoa nyimbo. Acha nikwambie, watu wanajua kuna nyimbo kama media imeichukua, si ndio? Kama media haichukui hizo nyimbo, inafikiria watu wengine wapya na pia ipatie chance na opportunity watu wengine. Sasa mimi hiyo sio shida yangu, unasikia nini?
Unazitoa lakini.
Zinatoka, of course zinatoka.
Tangu umeanza mziki utotoni, umekumbwa na changamoto gani?
Watu watakwambia mbona hujaimba tena nyimbo ya Mwenyezi Mungu? Wengine watakwambia bana, vipi bana, mbona ile ya mapenzi umetuacha watu kupendana? Wengine watakwambia bana, na unatuudhi na mambo yako ya kupendana pendana, usiimbe kitu kingine bana. Yaani sijawahi kuona dunia ya kuchanganya binadamu kama ya muziki.
Jina lako halisi ni Jean Pierre. Kidum maana yake nini?
Kidumu cha maji, ile galon ya lita 20. Nilizaliwa nikiwa mtoto mnono, nimekuwa mnene sana. Sasa majirani wakuja kumpongeza mama yangu, njoo akanipatia jina nikiwa nalala hapo. Akasema huyu mtoto ni kidumu.
Ala.
Mimi nilikuwa na ndoto ya kuimba na Papa Wemba, na yeye anajua binafsi, hata mahali kwenye alikufa kule kwenye yuko kwenye sijui ni wapi sahihi, anajua kuna jamaa alikuwa anataka sana kuimba. Kuna wengine wako hai kama jamaa anaitwa Lokua Kanza, kuna jamaa anaitwa Richard Bona, kuna upande wa Tanzania mimi naonaga ule naona nitafanya na yeye kwa sasa naonaga nifanye na Alikiba. Yeye hata tushakutana naye, hata ni rafiki binafsi.
Unahisi watu wanataka mtu mpya au nyie tu ndo mnakosa ubunifu? Tunaona wasanii wa Marekani chungu nzima wamekaa miaka na mikaka, wamekaa miaka chungu nzima.
Sisi ndio wabunifu. Sisi ndio wabunifu kwanza wa ukweli, sababu sidhani kama unaweza kupenda nyimbo ya mtu miaka 10. Sisi ndio wabunifu wa ukweli. Wale wengine ni kama Big G tu, ile wanakula chewing gum na anatema. Kuna wimbo nikikwambia nilirekodi, nikikwambia nirekodi mwaka gani, alafu unakamata sasa utie kwa game yenyewe imefanya hiyo umri, utashtuka sana. Kama ni mapenzi ya kuniudhi kila saa, ya kunifanya mikulia, kitu kama hiyo nilifanya mwaka 2007. Mpaka leo nikiimba hiyo kitu watu wanasema Jesus Christ, unafanya kitu gani? Una uchawi ama nini? Watakuja wakijipodoa, wakijirembesha na mavazi yao, na kubali kweli ni moto moto yanavutia, lakini usiwe na hofu, kwako mimi sibanduki, usitishwe baby na kelele za umbu.
Kidumu bado mnono kama alivyozaliwa, sio? Baadaye kidogo katika habari za michezo, fainali za NBA Marekani, mtanange mwingine wa kukata na shoka wakati Cavaliers wanapowakaribisha Warriors katika fainali ya sita ya kufa na kupona. Tutaona ya saba? Hilo swali sitaweza kujibu usiku huu, pengine kesho naweza kukujibu. Hii ni London. Karibu tena katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Na sasa ni habari za michezo. Na leo kulikuwa na patashika nguo kuchanika wakati mahasimu wa hapa Uingereza England walipokutana na Wales. Wales ndio walikuwa wa kwanza kutikisa nyavu kupitia mkwaju wa free kick ya Gareth Bale hapo mkwaju wa mbali katika dakika ya 42, Joe Hart hakuweza kuucheza. Lakini hata hivyo bao hilo halikudumu kwa muda mrefu sana, kwani baada tu ya kipindi cha pili kuanza, Jamie Vardy hapo alianzia bench alipachika bao la kusawazisha dakika ya 56, na wakati mchezo ukionekana kumalizika kwa sare, Daniel Sturridge dakika ya 90 akafunga goli la ushindi. Katika mchezo uliomalizika muda mfupi uliopita, kundi C, Ukraine imepambana na Ireland ya Kaskazini. Ireland ya Kaskazini imepata ushindi wake wa kwanza wa kihistoria baada ya kuizaba Ukraine kwa mabao 2-0.
Mchezo wa mwisho usiku huu ni kati ya Ujerumani unaoona hapo akipiga jaramba watakapokutana na Poland. Beki wa kati Mats Hummels huenda akarejea, na hii inamaanisha Shkodran Mustafi aliyefunga bao dhidi ya Ukraine ataanzia bench. Mario Götze naye huenda akaanzia bench. Meneja wake Joachim Löw amesema ataanza na Mario Gomez. Kwa upande wa Poland, kipa Wojciech Szczesny hatakuwepo baada ya kupata jeraha la paja. Lucas Fabianski, unamkumbuka, anachezea Swansea, atakaa langoni. Na Poland walimaliza ukame wao kutoifunga Ujerumani mara 18 wakati walipoichapa 2-0 mjini Warsaw katika mechi za kufuzu. Utakuwa ni mchezo wa kusisimua bila shaka yoyote. Naam, tukiangalia ni nani, twende, huyu ni kocha mpya wa Brazil Leonardo Bachi maarufu kama Chichi ndio kocha mpya wa timu ya taifa ya Brazil. Hii ni kwa mujibu wa klabu yake. Chichi aliongoza Corinthians kushinda makombe mawili ya ligi na pia michuano ya Copa Libertadores na vile vile kombe la dunia kwa vilabu. Chichi sasa atachukua mikoba ya Dunga aliyedungwa kwa kufukuzwa kazi siku ya Jumanne baada ya Brazil kung'olewa kwenye michuano ya Copa America ngazi ya makundi kwa mara ya kwanza tangu mwaka 87. Naam, na fainali za mpira wa kikapu nchini Marekani NBA zinaingia katika mchezo wa sita usiku huu wakati mabingwa watetezi Golden State Warriors watakapopepetana na Cleveland Cavaliers mjini Cleveland, Ohio. Utakumbuka mchezo huu umerejea Cleveland kwa sababu katika mchezo wa tano LeBron James na Kyrie Irving walikuwa moto wa kuotea mbali baada ya kubamiza pointi 41. Huwezi kuamini, kila mmoja. Cavaliers wanataka kuwa timu ya kwanza katika historia kushinda baada ya kupoteza mechi 3-1. Kwa upande wake Golden State Warriors watakuwa na matumaini makubwa kwa kuwa Draymond Green amerejea baada ya kukosa mchezo wa tano akitumikia adhabu ya kosa alilofanya katika mchezo wa nne.
We feel good about our chances. We was also coming off a loss.
Tunahisi tuko vizuri baada ya kupoteza mchezo wa tano mwaka jana ambao tulikuwa na nafasi nzuri, lakini kutokana na kutokuwasiliana vyema wakatushinda.
That we had our chances in Game 5 and a couple possessions down the stretch last year. We just didn't communicate, and they made us pay.
Lakini sasa nadhani tuna nafasi nzuri zaidi ya kushinda.
So, we like our chances.
We lost game 5. We're here for game 6. I have to be better and not put myself in a position,
Tulipoteza mchezo wa tano, tuko hapa kwa ajili ya mchezo wa sita. Inabidi niwe katika ubora wangu, nisifanye jambo lolote lenye utata.
to where it is a decision, where there is an investigation.
Inabidi niwe bora kwa ajili ya wenzangu. Kama kiongozi wa timu hii, siwezi kujiweka katika nafasi ambayo nitawaangusha wenzangu.
I have to be better for my teammates as a leader.
Drayton Green huyo na habari za michezo. Namna sasa nitupie macho ujumbe ambao umetuandikia Omari Kashindi wa Cape Town. Wewe unasema tusahau yaliyopita, ni kuzungumzia swala lile la miaka 40 ya mapambano ya kule Soweto. Unasema tujenge yajayo. Twaha Jumanne wa Biharamulo anasema nilikuwa bado sijazaliwa, ila historia ninayojua tatizo lilikuwa ukoloni mamboleo huko Afrika ya Kusini. Na Victoria Mwiguu anasema sikumbuki sana, ila nakumbuka wakimbizi walikuwa wakiishi karibu na kijiji chetu Msata. Tunaweza kuendeleza gumzo kupitia Facebook, hali kadhalika Twitter, na kumbuka habari zaidi unaweza kuzipata kupitia tovuti yetu maridadi kabisa bbcswahili.com. Naam, na hatimaye sote tumewahi kubembeleza mtoto mpaka akalala. Tizama, lakini kutana na Sangduen Shailer ambaye humwimbia tembo nyimbo mpaka akalala fofofo kabisa. Anasema alianza kumwimbia tembo akiwa mdogo ambaye alikuwa mtundu sana na kufanikiwa kumlaza kwa nyimbo. Baadaye akagundua kuwa akiwaimbia tembo wote wanakuwa watulivu. Tizama, kaimbiwa wimbo, kazimika tayari usingizi. Naweza hiyo. Mwisho wa Dira ya Dunia usiku huu wa leo. Usikose kuungana nasi tena kesho. Mimi ni Salim Kikeke, usiku mwema, alamsik.